Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele na unakuwa sehemu ya familia hii kubwa kabisa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia unaweza ukaweka comment ya kwako kupitia Zoomer Online TV na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma. Lakini pia unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na X ama Twitter kwa kuandika Zoomer Media, basi utatupata hapo na unaweza kuweka maoni yako na sisi moja kwa moja tukayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa na kuu ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, ikiwa ni baada ya mchezaji ambaye aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Coastal Union, na mzungumzia Lameck Lawi, kuweza kutambulishwa rasmi katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Hali hii ikiwa inatokea baada ya klabu hiyo kuweza kuachana rasmi kabisa na wachezaji wake wanne na kuweza kuwapa mkono wa buriani ama mkono wa kwaheri. Kwa sasa klabu ya Wekundu Msimbazi imeanza kutambulisha rasmi wachezaji ambao watakuwa nao kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa baada ya utambulisho wa mchezaji huyo Lameck Lawi kama mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi, uongozi wa Coastal Union umeweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia sakata hilo na kueleza kwamba bado hawatambui utambulisho ama hawatambui usajili huo ambao klabu ya Wekundu Msimbazi imeweza kufanya ama imeweza kutangaza rasmi. Kupitia kwa afisa habari wake Abasi El Sabri ameweza kufunguka kwamba hautambui utambulisho huo na kubainisha kwamba hizo ni taarifa za kufurahisha na kuchekesha za mitandaoni. Hapa namnukuu, anasema siku hizi mitandaoni kuna mambo mengi sana, wakati mwingine kuna mambo ya kufurahisha, kuchekesha. Kwa hiyo ndiyo dunia ya sasa ilivyo. Hizo taarifa hata sisi ndiyo tunaziona mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba Lameck Lawi bado ni mali ya Coastal Union na ni mchezaji halali wa Coastal Union. Mimi kama afisa habari wa Coastal Union nasema Lameck Lawi hajauzwa timu yoyote, ni mali ya Coastal Union na bado tuna mipango naye. Ilipokuja ofa tuliwapa taratibu za kufuata na namna ya kufanya kama wanamuhitaji. Sasa sijui ni nini kimewafanya wasifanye vile sisi tunataka. Kwa hiyo na sisi baada ya kuona pengine hawana nia tena, tukakaa na kuamua mengine. Ameweza kuzungumza hivyo msemaji huyo wa klabu ya Coastal Union. Hapa namzungumzia Abbas Eli Sabri. Ni baada tu ya klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kutangaza rasmi kabisa kwamba Lawi ni mchezaji ambaye wamemsajili, na hii tunaweza kusema ni welcome ya kwanza kabisa katika klabu ya Wekundu Msimbazi baada ya kutoa zile thank you za kutosha kabisa, wakianza na John Raphael Bocco na baadaye wakaweza kuachana rasmi kabisa na Ntibanzokiza, alafu wakaenda kwa Chilunda na baadaye wakaweza kumalizia thank you yao ya nguvu sana kwa Jose Luis Miquissone, mchezaji huyu ambaye alikuwa na wakati mzuri alipokuwa katika klabu ya Wekundu Msimbazi na baadaye kutimkia katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri na baadaye kurejea tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hii ni Zoomer Online TV. Endelea kuweka maoni yako na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Wacha nitazame maoni kadhaa ya wadau ambao wameendelea kuyatuma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV, lakini nawe pia una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba unaweka maoni yako na mimi moja kwa moja nitakuwa ninayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Wacha nipitie maoni machache sana ya wadau wetu. Huyu anaitwa Kombo Hamisi anasema Simba wanapewa beki bonus. Burkina Faso wanachukua beki bora. Hii ni issue ya Inonga naizungumzia. Haya, huyu anaitwa Piles Mabula anasema asante kamanda, amemshukuru Mo Dewji baada ya kusema kwamba amerejea tena katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Haya, Juma Kalovia anasema nakubali. Haya, asante sana Juma, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Baraka Thomas anasema vitendo kwanza, maneno baadaye. Haya, asante. Huyu anaitwa Christian Daudi anasema Safi, ameandika tu hivyo. Asante sana Christian, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Haya, asante. Huyu anaitwa James Muhammad anasema wewe pamoja na Kigwangala na Mangungu wote. Haya, kuna kaneno amekaandika hapo kidogo ni kazito kutamka. Haya, nyie mmeweka kiasi gani binafsi? Kazi kuropoka tu. Nyie mnadhani kuwa mantiki, kuna mantiki gani hadi sasa hamjamaliza mchakato wa mabadiliko? Haya, ameuliza hivyo James Muhammad. Ni issue nzima ile baada ya Mo Dewji kuweza kusema amerejea tena katika klabu ya Wekundu Msimbazi, huku vita yake ikiwa ni kali kweli kweli. Haya, huyu anaitwa Charles Kuyeko anasema na waunga mkono hawa wenye viti wawili wasijiuzulu, wao wafanye kazi kwa umoja na hawa wajumbe waliobaki watafute wafadhili ili wachezaji wazuri wasajiliwe katika muda mwafaka mwakani. Tusiaibike tena, mwacheni Mo akae pembeni na hela zake, tafuteni wawekezaji wengine wawili au watatu tuwape timu. Mo timu sio yake, kwani transformation haijakamilika, anaanza kuleta utapeli. Timu haiendeshwi kwa janja janja, fuateni mfumo uliopo. Mbunge Sanga aliona hayo na aliposema aha, wapumbavu wakamshambulia. Sasa hizo sura zao wataziweka wapi kwa madudu haya ya Mo? Haya, ameandika hivyo akiwasihi wasijiuzulu, lakini mpaka sasa Try Again alikwisha kujiuzulu, ingawa amerudishwa tena katika bodi akiwa na nafasi nyingine. Asante sana kwa komenti yako. Huyu anaitwa Frankie Raphael anasema wewe Isa, kuna kitu unatafuta ila Simba itakutoa roho. Haya, baada ya Isa kuweza kuzungumzia ishu ya mwekezaji Mo Dewji, basi wameweza kumjibu wapenzi na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikushukuru sana Mwana Zoomer Online TV ambayo umesubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kusihi kwa moyo mkunjufu kabisa, hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na wewe unakuwa sehemu ya familia hii kubwa kabisa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia unaweza kuweka maoni ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunasoma kupitia hapa Zoomer Online TV, na pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X wanaiita hivyo kwa sasa, na ukadondosha maoni yako pale na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma. Unaandika tu pale Zuma Media, basi unatupata na tunakuwa tunasoma komenti yako na yale maoni yako ambayo unayaweka, basi tunakuwa tunayafanyia kazi kwa kadiri ambavyo tunafanikiwa kuyaona maoni hayo. Tafadhali endelea kusalia na Zoomer Online TV, endelea kufuatilia pia kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, maandalizi mema pia ya weekend, lakini nikujulishe niko na habari moto moto sana kuhusu usajili wa klabu ya Wekundu Msimbazi pamoja na klabu ile Young Africans ambao kwa sasa nao wameanza kujitutumua na tayari wamekwisha kuainisha baadhi ya watu ambao wanakwenda kuachana nao rasmi kabisa. Taarifa hizo niko nazo, hakikisha unasalia Zoomer Online TV ili uendelee kupata undani wa habari hizo. Hii ni Zoomer Online TV, kuwa na wakati mwema.